Ambao ni your uncles, your aunties na kutoka kwa unywele ukakuja. Alisema kwa mitandao sababu nataka wanawake wakuwe makini sana, haswa wakati wanawake wako katika siku zao za hedhi, kwa sababu hakika naona ile muda ulikuwa katika siku zako za hedhi.
Ndio.
Na ukiwa katika, yani kutoa damu kwako kote kuna connection. Wakati unapo bleed, wakati unaumwa na kichwa, at last ni lazima umwage damu.
Lazima hata nikiumwa na kichwa lazima ni nosebleed, lazima tu nitokwe na damu.
Ndio.
Sasa huwa sijui kiini ni nini.
Ndio. Na inakuanga na specific timing, sio tini kila wakati.
Si kila wakati.
Ndio. Inakuanga na specific timing. Those are realm, those are spiritual realms ambazo zimeconnectiwa. Ile damu si eti ni damu ambayo ni ya kawaida. Mbona ya kwamba usifanye hivi na uende ukunywe mara moja ama dawa nyingine na uwe sawa? Naona hata ukiwa kule umetafuta matibabu ambapo watu wengi huwa tunaamini ya kwamba wakati mtu ako pale matibabu ni sawa. Una jambo lolote ama una tibabu gani ambalo ulipewa?
Cha kusikitisha ni kwamba huwa na, kwa sababu ni hali yangu ambao huwa nikiumwa na kichwa na nosebleed, nimeenda hospitali, nimetafuta madawa, hakuna dawa ambazo sijatumia.
Ndio. Ndio. Ni kweli?
Lakini hiyo kichwa huwa haishi.
Ni kweli.
Hiyo ni shida ambayo nimeishi nayo miaka miaka.
Ni kweli.
Nimekuwa nikisumbuana naye, haiponi.
Ndio.
Hata nikakunywa dawa, nimeenda hospitali, nimeharibu pesa, haiponi. Sasa daktari, mimi sikuelewa shida iko wapi.
Oh. Mungu ninajua atatenda na ukuu wake utaonekana katika maisha yako, ila kiini kilitokana pale.
Goodness.
Kuhusiana na unywele ukakatwa kutoka kwa unywele, ukakuja maisha ya kuumwa na kichwa, si kuumwa na kichwa, si nose bleeding. Na kabla hata umeende nilikwambia niona ulikuwa na hiyo sinsha, ni kama inafika mahali tu unajipata chini wakati hujielewi.
Ndiyo daktari.
Na ambaye alikuwa rafiki ni yule tu mwanadada.
Inasikitisha sana kwa sababu yule katika marafiki zangu ndo huwa namsaidia zaidi katika fedha zangu, katika hata akiambia kuna shida gani.
Pole, najua sijasema ama kwa njia moja au nyingine, mahali hako hata furahia, sababu nina hakika tutaomba Mwenyezi Mungu na ataenda kumpiga kipigo, sababu alichokifanya, maisha ambayo amekukalisha kwa huu muda, maisha ambayo umekaa kwa huu muda ni maisha ya kusikitisha, ni maisha ambayo si mazuri, maisha ambayo ni ya kuhangaika, maisha hakuna mbele hamna nyuma.
Yule
Na ndicho kiini bado mwanadada, wakati ulifika Kenya, hakika naona una marafiki, lakini wakati ulifika Kenya, zaidi ya marafiki wengine waliokuwa ni yeye tu alikuwa anajua.
inaniuma sana daktari, kwa sababu hata leo mwenyewe aliniambia bila kumuita, akaniambia nataka nikutembelee leo.
Hiyo.
Ikafika wakati nikamwambia mimi nataka nitoke. Nikamwambia twende, akawa ana insist, nikamwambia mimi nina haraka juu kuna mtu mwenye ananichukua, siwezi kwenda. So mimi sielewi kwa sababu yeye ndo alikuwa, yani alikuja kwangu hata nikiwa hata sijamwambia kuje. So sasa ndo kichwa inarudi like yeye ndo alikuwa, yani yeye ndo aliniambia anakuja.
Ndio.
So nilikuwa na yeye hata wakati nimetoka nikikuja hapa, tumeachanisha tu kwa njia, yeye akaenda na mimi nikakuja.
Ndio. Sababu your steps, your plans, your motives are under monetization. Na shida ni moja mwanangu, si ya kwamba maisha yako ya monetized na mtu mmoja, ni zaidi. Lakini hiyo yote imekuja na swala la maji kuhusiana babako. Hivyo basi maisha ama hayo maisha ambayo umekuwa ukiishi, ukiyahisi kuhusu kumwaga damu, kuumwa na kichwa, ambayo wakati mwingine hata kunywa nywele ndio inakuanga tu option. Yote yalitokana na nini? Yote yalitokana na yule mwanadada. Yote yalitokana na nini? Yote yalitokana na yule mwanadada. Najua ni jambo la kusitisha, najua si jambo rahisi, Na cha muhimu na cha kuomba Mungu ni tafadhali, tafadhali Mungu akurehemu kwa hilo na uwe na amani. Na ninajua ya kwamba tutaomba Mwenyezi Mungu mambo ya maisha yako, mambo ya kichwa chako yataisha, lakini nitasisitiza ya kwamba jua jinsi yale maji yatafikia babako, sababu hata sasa hivi naelekezwa kwamba babako hako katika hali mbaya. Babako ako katika nini?
Hali mbaya.
Hali mbaya. Ndio, hata sasa hivi sauti inaninenea ya kwamba babako ako katika hali mbaya. Hivyo basi hayo ni kuambia ya kwamba na pia kufahamisha watu wengine. Natumai hili ni jambo ambalo ulifanya lijulikane kwa watu ya kwamba wakati unamdhamini mtu, wakati unaita mtu wa karibu, kwanza mjue ni nani. Jua ni nini anachohitaji katika maisha yako. Muelewe huyu mtu ajenda gani anazo katika maisha yako. Ni sawa sawa. Hivyo basi leo hii najua umeelewa Catherine ni nani katika maisha yako.
Ndio.
Na kama angekuwa rafiki mzuri, kama angekuwa rafiki ambaye anajua jinsi unavyoendelea, ni mtu ambaye kwa njia moja au nyingine, hata kama hakuwa anajua kwa familia yako kwa undani, alikuwa anajua jinsi wazazi na anajua kuna marafiki ama kuna watu ambao anawajua. Mbona hajai kuambia kifo cha mamako?
Hivi sasa daktari, wewe ndo unanifunulia haya, kwa sababu mimi katika mawazo yangu sikuwa nimemweka katika hiyo, nitasema ni sikuwa nimemweka katika hiyo category ya kuwa anaweza kuwa ananitakia mabaya au anaweza kuwa ananifikiria mabaya.
Jambo moja nataka nikueleweshe hapa. Watu wengi najua watakuwa na maswali. Kifo cha mamako kikafanyika, au kuwa na watu, au kuwa na boma, au kuwa na dada, au kuwa na neighbors. Na hili ni jambo ambalo nimekuwa nikikabiliana nayo. Mimi naelewa ya kwamba wakati sisi ama mimi ni binadamu pia na wewe ni binadamu. Wakati nimetoka huku na nimeenda kule, kuna zile communication huwa tunakata. Unapata hata ulipoteza hili, ulipoteza hili, na communication zingine huwa nasema huwa zinakatika kwa sababu, lakini zingine binadamu husababisha kukatika. Kwa sababu babako sasa hivi ni mgonjwa. Mamako alitoweka miaka 3 iliyopita. Hakuna mtu yeyote yule aliyesema ya kwamba wacha tumfahamishe mwanetu, wacha tumfahamishe huyu. Kulikuwa na familia. Si eti ya kwamba au kuwa na maangos, si eti ya kwamba au kuwa na maanti wamo, lakini hakuna yeyote.
Wamo. Hakuna mwenye alisimama akasema atanifahamisha.
Kwa huu muda unaweza fikiria ama unaweza kuwa na fikra gani wakati babako mzazi alikufunulia kwamba kifo cha mamako kilifanyika? Uliichukulia vipi? Na katika hiyo shughuli kukawa hakuna mtu yeyote yule aliyekwambia ya kwamba mama mzazi ametoweka, na pole, Mungu amlaze mahali pema. Sababu huwa sitaki kurudia mambo ya nyuma, lakini leo hii niko hapa kwa hilo.
Hakika ilihuzunisha kwa sababu ni kitu ya kuhuzunisha zaidi ukipata mamako alifariki na imeisha miaka na hakuna mtu yeyote ambaye yuko Kenya, wewe uko juu hajakwambia.
Na zaidi ya yote, bwanako ako hapa. Bwanako ni mtu ambaye anapaswa kuwa na ukaribu nawe.
Ndiyo.
Ajai chukua simu siku hata moja akwambia ya kwamba hili na hili limefanyika. Umeongea na yeye lini ambaye unamuita bwanako? Ndio.
Huanga naongea na yeye, lakini yeye kwa akili yake anajua nakuja mwezi wa 12.
Okay, sawa sawa, sina shida na hiyo.
Kwani si amuongei through video call ama?
Tunaongea tu normal call, hatuongei video call.
Aha.
So hajui niko wapi. Bado hajakuwa na information Nisharudi Kenya.
Okay.
Na uko sure mabeste zako hawajamwambia?
Sidhani angekuwa anajua angekuwa ashaniuliza. So bado anajua si yuko Kenya, anajua bado nakuja ile time nilikuwa nimemwambia nitarudi.
Okay, zaidi ya yote nimekuuliza hiyo kwa sababu ya hili swala ambalo nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na mamako. Huyu ni mtu ambaye ulimdhaminia, mtu ambaye ni wa karibu, mtu ambaye kwa njia moja au nyingine ulimwachia boma.
Ndio.
Na ukamwachia wazazi aweze kuwa moja ama aweze kuwa anawaangalia pale.
Ndio.
Lakini zaidi ya yote ukawa mambo yake hayaendi vizuri. Najua ulielezewa nyumbani kuhusu kisa cha mamako jinsi alivyofariki, na ninataka niguzie kwa udogo ama kwa umbali ya kwamba kifo cha mamako si eti ya kwamba kilikuwa kifo wakati kuna umri wakati mtu anafika tunasema wacheni aende. Kuna ugonjwa ambao mtu anafika unapata amefika mwisho, lakini niliona mamako alifanya kuanguka akiwa tu anaenda kuokota kuni. Na alianguka, inaitwa nini, entrance ya gate. Na kutoka kuanguka kwake maisha ya mamako yakaishia, wacha niseme yaliishia pale.
Ndio.
Sababu gani? Vitu ambazo aliziruka pale ama zidhinisho zenye zilienda zikapandwa pale haliziweza kuzivuka, na pale ukapata nguvu yake na ya zile vitu zinapambana na ikamshinda nguvu. Ndiposa mamako anaambiwa si hivi, si kupooza mwili, si mpaka dakika yake ya mwisho. Na kwa sababu kiini cha haya yote, utaniruhusu nikufungukie hili ya kwamba kiini cha haya yote ama sababisho la hili ilikuwa huyu ambaye unamuita bwanako.
Bwanangu tena?
Ndio mwanangu, ambapo huyu bwanako alikuwa amehusikana na watu wa karibu ambao ni your uncles, your aunties na makazi. Wacha niseme kwa wote. Ndiposa waangamize boma ya babako, wamiliki yote iliyo pale. Na najua sio jambo rahisi, najua si jambo rahisi, najua si jambo rahisi, lakini naomba ukubalie ama uaccept sababu mamako ashatoweka.
Ndio sababu hakuna mwenye ambaye aliweza kunipigia simu.
Na katika haya yote, huyu kijana ama huyu bwanako alikuwa ameingililia zaidi hii boma kwa undani sana. Na nikisema alikuwa ameingililia zaidi hii boma kwa undani sana, kwa sababu haliweza kuleta hawa maangos, mahandis na kwa umoja. Ukapata hakuna yeyote anaweza pinga chochote.
So daktari, niulize.
Ndio.
Wacha nikukatize kidogo.
Ndio.
Faida ya mama huyu kuuawa ilikuwa gani?
Ndio. Asante.
Kwa both of hao watu wenye walihusika.
Jambo moja, natumai mulienda kwa huyu dada Na mkaona shamba yao si shamba dogo.
Tulienda.
Ajenda za hawa watu zote ni kufyeka hawa watu na ile shamba waweze kuimiliki. Haya yote tu ni mchanga. Na babako naona ni yule mtu, yani babako hata katika hii hali aliko ni yule mtu alikuwa anajua kutetea haki yake na mali yake. Na hawa watu wote walikuwa wamejaribu njia zote wakapata hakuna yeyote anayemweza. Na babako alikuwa mwenye bidii.
Ndio.
Na kwa hayo wakatoa bibi. Na pia baba akaanza kupatwa na mashida